Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu unayeishi, Mungu unayeonekana kila mahali. Sisi ambao ni watoto wako, majira na saa hii ambayo umeichagua katika jimbo la Makete, sisi kukusanyika na kuombea kwa ajili ya taifa letu na watu wenye mahitaji. Mungu, mimi ambaye ni mtumishi wako, nimesimama nikiomba kwa ajili ya taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nikiomba toba na msamaha kwa ajili ya mambo yote maovu ambayo tumeyatenda kinyume na mapenzi yako. E Bwana, tunakushukuru kwa sababu utatusamehe. Tunaomba toba na msamaha kwa ajili ya wote waliowaza kinyume, kwa ajili ya watu wenye uhitaji, kwa ajili ya rais na kwa ajili ya viongozi mbalimbali. Mungu, tunakusihi kwa sababu Mungu ni mtumishi wako, uendelee kumbariki na kumfunika kwa damu ya Yesu. Mungu, tunamwombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua mbalimbali ambazo anazichukua kwa ajili ya kuimarisha taifa letu. Mungu, tunashuhudia kwamba rais wetu ana upendo wa dhati kwa ajili ya nchi yetu. Tunakuomba e Mungu, bariki wasaidizi wake, mbariki makamu wa rais, bariki waziri mkuu na naibu waziri mkuu, bariki baraza la mawaziri, bariki spika, naibu spika na wabunge wote, bariki mihimili mbalimbali ambayo inamsaidia Mheshimiwa Rais. Mungu, nasi tunakusihi, tunaamua, tunaomba tukisema hakuna maono mengine utapitisha kwetu zaidi ya kwa Mheshimiwa Rais. Tunaomba tupe mioyo iliyopondeka kwa ajili ya kupokea kile ambacho serikali yetu inakifanya. Mungu, tunakusihi na tunakuomba. Umesema katika Wafilipi 4:4, furahini mioyoni mwenu nanyi nasema furahini. Nasi tunaomba mioyo yetu ikawa ya furaha wakati wote, e Bwana. Tunakataa kila mipango miovu ya mwovu shetani. Nasi Mungu tunaamini katika mwaka wa uchaguzi kura ndio itakwenda kuamua viongozi walio bora, kwa sababu Mungu ndiye aliyeamua kwamba mwaka huu uchaguzi ufanyike. Yeyote anayewaza kinyume kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya maandamano na kumwaga damu, Mungu tunamkataa, kwa sababu Mungu una nguvu na Mungu una uweza. Damu yao inenao mema, e Bwana, ikaendelee kunena mema kwa ajili ya taifa letu. Mimi ambaye ni mtoto wako nisiyefaa shambani mwako, e Bwana, nami nimeomba na kuamini na kupokea, ni katika jina la Yesu tunakushangilia sana, e Bwana, amen.
Mwombea rais na kwa shughuli kubwa ambazo amezifanya za sasa miradi ya maendeleo na kwa Makete kwa kweli, niseme wazi, kwa kipindi cha miaka 4 Dr. Samia Suluhu Hassan kuna mambo mengi ameyafanya ambao hata mtoto mdogo wa shule ya msingi anatambua kwamba hapa kuna mabadiliko. Mimi kama mbunge wa jimbo la Makete ambaye ni kiunganishi kati ya serikali na wananchi wa Makete, nimekuwa nikishuhudia mambo ambayo kwa kweli hata muda mwingine hatukutegemea kuyapata. Ninawapa takwimu chache tu. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo ameimarisha sekta afya, amegawa magari zaidi ya vituo vitatu vya afya, magari mapya, amejenga zahanati mpya zaidi ya 13, amejenga vituo vipya vya afya zaidi ya 7. Angalia hospitali yetu ya wilaya kumekuwa na mabadiliko makubwa. Lakini kwa mkoa wa Njombe mnafahamu kwamba sisi ni moja kati ya mkoa ambao tumepata bahati ya kuwa na kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa gloves ambazo zinatumika sana mahospitalini, zaidi ya gloves milioni 4 kwa mwezi zinakuwa zimezalishwa. Kwa ni kitu ambacho sisi lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Achana na hayo, angalia barabara kwenda Mbeya ambayo imebeba uchumi wa jimbo la Makete, imepata mkandarasi kwa zaidi ya kilomita 36 na tunategemea serikali itatangaza tenda kwa vipande ambavyo vimesalia. Hayo ni mambo ambayo sisi Makete hatukuwahi kutegemea, lakini barabara za mitaa na zile ambazo ziko chini ya TARURA nyingi zimehamishiwa kwenda upande wa TANROADS, zaidi ya barabara 5 ambazo kwa mara moja zimepandishwa kwenda TANROADS, kitu ambacho ndani ya jimbo la Makete hakijawahi kutokea. Hii sisi kwetu tupa nafasi ya kusema mama asante, na Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa kutupa mama ambaye ameikumbuka jimbo la Makete. Hayo ni machache. Achana madarasa, tulikuwa na shule za kidato cha 5 na 6 zisizozidi shule 4. Leo tunazungumza zaidi ya shule 10 tunazo za kidato cha 5 na 6 ndani ya jimbo la Makete. Lakini tumejenga shule zingine mpya, shule ya sekondari Kigala, shule ya sekondari Bulongwa, shule ya Makete Boys, shule ya msingi Pelele, shule ya msingi Igara. Hayo yote achana madarasa ambayo yamewekezwa kwa kujenga ndani ya jimbo la Makete. Mabadiliko yapo. Mkono usioshukuru ni mkono usiopenda tena kupata kingine. Kwa hiyo tunamshukuru Rais ili aendelee kutukumbuka pia wana Makete kwa wakati mwingine.
Yangu naitwa Lea Rafael Sowo, mkazi wa Makete, pia mimi ni mchungaji. Tunashukuru kwa ajili ya kupata siku hii ya leo ambayo Mungu amewapa maono viongozi wetu. Mimi ndo niliyepita. Kumbe tukiomba Mungu anaepusha hayo yote. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kufanya maombi. Maombi yanaepusha vitu vingi ambavyo adui amevipandikiza ndani ya mioyo ya watu. Maombi yanaondoa chuki ndani ya mioyo ya watu, yanaondoa hasira. Kwa hiyo watu wanajisikia amani na furaha. Kumbe inayosababisha ni maombi. Kwa hiyo kuna haja ya kuomba.
Mpango sasa wa kuwa na maombi maalum kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, ambapo kwenye maombi haya tunaomba mambo mbalimbali ikiwepo kuwaombea viongozi wetu hasa rais wa nchi, lakini Ni pia viongozi wengine waandamizi katika sekta mbalimbali, na tumekutanika pia kujitafakari kama Watanzania. Natamani wakati wa uchaguzi huu kuwepo na amani, utulivu, ili Watanzania wapate nafasi ya kuchagua watu ambao wanatamani wapate nafasi ya kulitumikia taifa hili.